Akizuru hospitali kadhaa kaunti ya Kiambu kama vile Githunguri na Ruiru Level 4, gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi amefichua kuwa serikali yake imeweka mikakati kabambe ya kudhibiti kusambaa kwa maradhi ya kipindupindu. Wamatangi amelaumu kusambaa kwa maradhi hayo katika eneo bunge la Ruiru sababu ya idadi kubwa ya watu na mfumo mbovu wa maji taka ambayo inachanganyika na maji ya kunywa.
Hapa tuko na shida kwa vile tuko na ugonjwa wa kolera ambao hapa Ruiru, kule Juja na Thika umekuwa ni ugonjwa ambao umetembea.
Gavana huyu amehimiza wakazi kurejelea mikakati ya kudhibiti tandavu ya korona kama vile kunawa kwa mikono kila mara pamoja na kuchemsha maji ya kunywa na kuzingatia usafi wa hali ya juu wakati wote.
Maji ambayo tunatoa kwenye mashimo hapa Ruiru, nawaambia watu wetu maji ya kuchimbwa kwenye shimo, kwa vile mijengo mingi imejengwa hapa Ruiru na watu hawakuzingatia kanuni ambazo ni za kutoa uchafu nyumbani na kupeleka kwenye sewage, ingine inakuwa inabaki tu kule kwenye ardhi, hata maji ingine ya shimo iko na shida.
Wamatangi pia alifichua kuwa serikali yake itasambaza dawa za kutosha katika hospitali zote kwenye kaunti hiyo katika vita dhidi ya kipindupindu. Pia katika wadi zote eneo bunge la Ruiru, gavana Wamatangi ametangaza serikali imeweka vituo vya kuteka maji safi ya kunywa, huku akisema kwamba wana mpango wa kuimarisha hadhi hospitali ya Ruiru Level 4 ili kuwahudumia wagonjwa wanaume, kando na kuongeza vifaa vya maabara vya matibabu spesheli. Wakati huo huo, alisisitiza haja ya wakazi wa Kiambu kujisajili katika mpango wa hazina ya afya ya kitaifa NHIF, akisema utawala wake utasaidia kuwalipia gharama ya matibabu baadhi ya watu wasiojiweza, akisema kwamba kadi za NHIF zitakubalika katika vituo vyote vya afya kwenye kaunti hiyo.
Hapa watu wengi wanakunywa maji ya Ruiru River direct, na tumewaambia watu wetu kule ambayo wako jirani wa Ruiru River ya kwamba hayo maji tumeangalia kwa saa hii hiyo Ruiru River, na hayo maji sio masafi ya mtu kuchota na kukunywa. Ukichota maji kama hiyo itatumika, lazima iwe ni maji imechemshwa kabisa. Na hao madaktari leo tuliongea na wamechukua hiyo maji na tukapima.
Huku haya yakijiri, wahudumu wa huduma za maji taka wametishia kumwaga maji hayo katika kituo cha kusafisha maji ya kaunti ya Kiambu kwa kile wanalalamikia ni kuongezeka kwa ada ya leseni za kufanya biashara pamoja na ulegevu wa kaunti kukarabati barabara zinazoelekea katika vituo vya kumwaga maji hayo. Serikali ya kaunti iliongeza ada kutoka 5,000 hadi 15,000 kila mwezi kuanzia Januari tarehe 1 mwaka 2023.
Kwa sababu kwa sasa ni kama Kiambu mambo yote yenye nahusiana na kuvuta choo au usafi wa mazingira ndani ya Kiambu ni kama tayari sasa imeanza kurudi chini. Kuona ya kwamba exhausters especially ambazo ziko Kiambu upande ya Ruiru, Thika na Juja, siku hii ya leo wamekosa pahali ya kwenda kumwaga choo. Kule ambapo wamekuwa wakienda kumwaga choo tayari kumefungwa. Na tunashangaa kwa nini kumefungwa, kwa sababu wamekuwa wakimwaga pale zaidi ya miaka 10 na sasa imefungwa. Kisa na maana wanaambiwa walipe 15,000.
Wakipinga hatua hiyo, walielekea katika kituo hicho cha kusafisha maji wakiwa na lori 12 ambazo zilikuwa na maji hayo machafu. Hata hivyo, maafisa wa polisi waliwasili na kutatua hali hiyo, wakiahidi kuwasilisha lalama zao kwa usimamizi wa kaunti.
Kutoka 5,000 uende 15,000, ni nini imefanywa ndio tujue kuna kitu tumefanyiwa? Hatujakorogewa barabara, shimo haijafunikwa ama imefunikwa ni open. Kwa hivyo ni vizuri hata pesa ikiongezewa tunaona ile yenye inafanya iongezewe.
Ile mkutano tulikuwa hivi majuzi ya kufunga mwaka, tulikubaliana ya kwamba twende tulipe 5,000 na watu wetu wote wametii. Na sasa vile tuliruka mwaka 2023, tulikuja tukapewa barua ingine ya kwamba tunafaa kuwa tunalipa barua ikiwa 15,000. Na hiyo yote ndio tumelemewa. Na kwa sababu kuu ni ya kwamba tulikuwa tumeahidiana ya kwamba baada ya kulipa hiyo 5,000 tunapanga mkutano ya stakeholders who are all informed. We are supposed to be having a meeting wakati wa in the middle of January 2023 ndio tuongee hii mambo yote tusuluhishe.
Vilevile wahudumu hao wamehimiza gavana Wamatangi kuongeza vituo vya kumwaga maji taka katika kila kaunti ndogo ili kuondolea shinikizo kituo cha Thika. Samson Jura, Mwanga wa Ebru.